Na haya ni mambo muhimu kuhusu Ramadhani na nini kilichokatazwa wakati wa mfungo. Hii imeandaliwa kwako na Nivumba Abubakar na kuhaririwa na Aziz Hashim, na mimi ni Amini Likonde. Kila mwaka waumini wa dini ya Kiislamu huingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa RAMADHAN, ambapo hujizuia kula na kunywa kuanzia alfajiri mpaka jioni. Waumini wa dini ya Kiislamu pia huzuiwa kufanya mambo mbalimbali na kutakiwa kumrejea Mola wao kwa kuswali, kufanya toba na kuwasaidia wale wenye uhitaji. Yapo mambo mengi ambayo yamezuiwa kwa watu wote wanaofunga, na pia yapo mambo mengine ambayo yamehimizwa. Na kubwa zaidi ni kwamba kufunga Ramadhani ni miongoni mwa nguzo tano za dini ya Kiislamu. Katika makala hii maalum tutaangazia historia ya mwezi wa RAMADHAN, mambo yanayoswihi pamoja na yale yaliyoharamishwa katika mwezi huu mtukufu wa RAMADHAN. Na hii ni historia ya mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Neno Ramadhani limetokana na neno lenye mizizi yake katika lugha ya Kiarabu, yani Ramida au Ar-Ramad, ambayo yanamaanisha joto kali au ukavu. Maneno haya ndiyo yaliyotoholewa na kupata jina la RAMADHAN, ambao ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu na mwezi wa kufunga katika Uislamu kuadhimisha ufunuo wa kwanza wa Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huo huwa na siku 29 au 30 kutegemeana na kuonekana kwa mwezi. Uislamu hauwezi kusimama katika kila kipengele cha maisha ya jamii bila ya kusimamisha kwanza kwa ukamilifu nguzo tano za Uislamu. Kwa maana nyingine, nguzo tano za Uislamu ndio nyenzo kuu za kuuwezesha Uislamu kusimama katika jamii. Nguzo hizo tano ni pamoja na kutamka shahada mbili, ambapo shahada ndiyo kiingilio cha Uislamu. Wale wasiokuwa Waislamu wakiamua kuingia katika Uislamu hukaribishwa na Waislamu kwa kutamkishwa shahada mbili, na shahada hutamkwa hivi:
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Na hapa ikiwa na maana ya kwamba ninashuhudia kuwa hapana Mungu ila Allah, na ninashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Nguzo nyingine za Uislamu ni kuswali. Hii maana yake ni kusimama mbele ya Allah mara tano kwa siku, kwa mtu kujifahamu udhaifu wake na upungufu kwa kuinama na kusujudu na kuonesha utumwa kwa Allah. Na hapa Mwenyezi Mungu amesisitiza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya ibada kwa wingi ili kujiepusha na mambo maovu. Nguzo ya tatu ya zakat au kutoa sadaka au zaka. Hii ni ibada inayomwelekeza Muislamu kuangalia Waislamu wenzake kwa hali na mali na kushughulikia mahitaji yao ya maisha. Na hapa si kwa njia nyingine yoyote, bali ni kwa kutoa fungu la mali yake asilimia 2.5 kila mwaka kwa mwenye uwezo, na kuwapa wale walio masikini na wasiojiweza ili nao waweze kuishi vizuri. Na nguzo ya nne ni hii ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muislamu mzima tena mwenye afya nzuri, hususan aliyefikisha kuanzia umri wa balehe, anatakiwa kushiriki katika swaumu ambayo ni ibada ya kufunga chakula na vinywaji mchana kutwa, pamoja na kuzuia kufanya tendo la ndoa kuanzia alfajiri hadi magharibi. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kufunga si jambo lililoanzishwa na Mtume Muhammad, bali ni ibada iliyotekelezwa na nyumati za mitume wa Allah waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo ya tano na ya mwisho ya Uislamu ni hija. Hii inahusisha kwenda katika mji mtakatifu wa Maka. Ama hakika wameamrishwa Waislamu wenye uwezo wa mali na wa kiafya kulingana na sheria za Kiislamu kwenda hija angalau mara moja maishani katika msimu mahususi uliopangwa na sharia ya Kiislamu. Matendo hayo ya toba yanaendana na kuswali sana na kusoma Qur'ani kwa wingi, na kwa wagonjwa, wanaosafiri, wazee, wajawazito na wanawake wanaonyonyesha na walio kwenye siku zao za hedhi, basi imeandikwa sio lazima wao kufunga. Yafahamu mambo yanayoharibu swaumu. Kuna baadhi ya matendo ukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaharibu funga yako.
Mambo hayo ni pamoja na kunywa au kula kabla ya magharibi au jioni. Pia kusema uongo kunatajwa kupunguza thamani ya funga yako. Kwa upande wa kupeana mikono, hapa hakuna shida yoyote kwa mwanaume wa Kiislamu aliyefunga kupeana mkono ama kukumbatiana na mwanaume asiye wa Kiislamu ambaye hajafunga katika mwezi huu. Pia hakuna shida yoyote kwa mwanamke wa Kiislamu na mwanamke asiyekuwa Muislamu kufanya hivyo. Lakini abadan hairuhusiwi kwa mwanamke na mwanaume wawe wa Kiislamu wote, au Muislamu na asiyekuwa Muislamu kupeana mikono na kukumbatiana. Vile vile tendo la kujamiana kwa wanandoa halitakiwi kufanyika ndani ya swaumu wakati wote kuanzia alfajiri na magharibi. Na endapo wanandoa watafanya hivyo ndani ya muda wa kufunga, basi funga yao itakuwa imebatilika. Kuna wanazuoni wanaoona ya kwamba kutokea kwa utaratibu wa kufunga mwezi mzima kuliathiriwa na desturi ya kufunga katika kanisa la Syria kufuatana na Bukhari. Waarabu asilia na Wayahudi wa Uarabuni kabla ya kuja kwa Uislamu walifunga kwa siku chache tu, kwa mfano siku ya Ashura. Na yafahamu mambo unayopaswa kufanya ukiwa umefunga. Kama ilivyo ada kwenye faida hapakosi hasara, na tumetaja mambo ambayo ukiyafanya unaharibu funga yako, lakini pia yapo mambo yenye faida ambayo ukiyafanya unaongeza thamani ya funga yako. Mambo hayo ni pamoja na kusoma kitabu kitakatifu cha Qur'an. Ndani ya mwezi huu ndimo Qur'an ilipoteremshwa kutoka mbinguni mpaka duniani. Jambo jingine ni kuswali swala za usiku. Muislamu anatakiwa kuzitumia siku za mwezi huu mtukufu katika kumwabudu Allah kwa kusali na kufanya ibada nyingine, kwani ni mwezi wa pekee ambao ndani yake kunapatikana usiku wa cheo. Mtu akifanya ibada ndani ya usiku huo, basi ibada ile hulipwa sawa na mtu aliyefanya ibada hiyo kwa miezi 1000. Kwa upande wa chakula, inapendekezwa kwamba wakati wa kufuturu mtu anatakiwa anywe kiasi kidogo cha maji, yani nusu kikombe au kikombe kimoja, na baada ya kufuturu anywe maji kwa viwango vidogo muda baada ya muda, mathalani nusu kikombe au kikombe kimoja kila baada ya saa moja. Na pia unashauriwa kutumia tende tatu na juisi glasi moja ili ikusaidie kurudisha sukari katika hali ya kawaida mwilini na kukupa nguvu ya haraka. Baada ya futari ama iftar, unashauriwa kunywa maji glasi 8 kidogo kidogo, na hii ni kabla ya daku ili kurudisha maji mwilini. Kadhalika, mwisho wa Ramadhani ni sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo ni sherehe ya furaha ya kupongezana. Waislamu wote hutoa zaka, yani zakatul fitri, na baadaye kuswali kisha hukutana kwenye karamu. Waislamu wote wanaamini kuwa huu ni mwezi wa kupatiwa msamaha na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huzidisha ibada kwa wingi na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na haya ni mambo muhimu kuhusu Ramadhani na nini kilichokatazwa wakati wa mfungo. Hii imeandaliwa kwako na Nevumba Abubakar na kuhaririwa na Aziz Hashim. Imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.